Salatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mbunge wetu na waziri wetu Dr. Suleiman Jafo, Mheshimiwa shehe wetu wa kata ambaye mwenyeji wetu, unazidi kunipiga bao shehe wa wilaya ya Kisarawe, mambo mengi unayafanya katika kata yako mazuri, mimi nimeshindwa kuyafanya. Wallahi, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akupe umri mrefu. Ukimtazama si mtu wa kujikweza, ni mtu wa kawaida, hana makoti ni bwana, ana vilemba vikubwa. Ndugu shehe mwingine saizi hapa mavilemba vinabururuka, lakini ni mtu wa kawaida tu, lakini anayafanya mambo makubwa. Mimi mwenyewe shehe wa wilaya siyawezi. Katika wilaya hii kwenye kata yake ameyafanya mambo zaidi ya matatu ama manne. Jambo la kwanza alifanya la kumleta Nurudin Kishki, mhadhiri wa kimataifa, sio wa kitaifa, wa kimataifa. Tena alimleta katika hadhara ile. Shehe wa mkoa anakuwa mgumu wakati mwingine, mambo mengi katika mkoa kama unavyojua, lakini alikuja shehe wa mkoa pale, alimleta huyu bwana, mimi nimeshindwa kumleta. Juzi tena tulikuwa na shehe wa mkoa tena pale Masaki, bwana tena huyu pia akafanya mpango akamleta, kwa kukutana huko wapi, wamekutana wapi, mmesafari zao. Niishi wa mkoa ananipigia juu kwa nyumbani, nataka nije pale Masaki. Kama nani kafanya hii mipango, kumpeleleza nikagundua sawa. Leo tena jambo liko kwenye kwake, kwenye kata yake. Huyu mtu anafanya mambo makubwa sana. Tuacheni nongwa. Mashehe kama hawa ambao wanajituma katika kazi zao, wanaacha shughuli zao, tuwe nao. Mimi Mheshimiwa Mufti mwenyewe nawaambieni, nakupeni siri. Siku alipokuja Kumbi la Moto, meya yule wa jiji la Dar es Salaam, alikuwa anazindua pale mradi wa kisima nyumbani kwake. Alikuja Mheshimiwa Mufti. Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Suleiman Jafo, lakini mufti alikuwa kama mgeni maalum. Mufti yule akamwita Sama, akamnong'oneza, akamwambia Sheikh Sama, naomba uwe msaidizi wa shekhe wa wilaya ya Kisarawe, umsaidie katika wilaya. Uongo kweli? Aliyazungumza haya mufti, na yazungumza hii siri sio kuitoa leo, naitoa. Sheikh Sama, na kuomba umsaidie shekhe wa wilaya kufanya kazi ya dini katika wilaya ya Kisarawe. Na ni kweli usio wa mufti ameufanya kazi, anafanya kazi. Alikuwa mimi hata sina haja kuja leo, alikuwa amalize yeye mwenyewe. Kweli anafanya kazi kutokana na usia ambaye aliyompa Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Dr. Abubakar Ibn Zubeir, Sheikh mkuu wa Tanzania. Baada ya haya ya kuzungumza, niwapongeze JUWAKI. JUWAKI nyie ndio nembo ya wilaya ya Kisarawe. Jamani, takbiri! Mbona msemi takbiri jamani, au tuna husda? Hata sisi Waislamu mashehe tuna husda nyingi sisi. Majini ndio wenyewe tunapigana majini, majungu. Alipofanya mtu jambo zuri, ongezeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha atakum ma'rufa fakathiuhu, anapokufanyieni mtu jambo zuri basi mlipeni, si ndio bwana? Fa in lam tajid fad'u la, hakuna cha kumlipa, mumwombee dua mzuri. JUWAKI ni taasisi ambayo inawakilisha wilaya ya Kisarawe, na niwaambieni taasisi hii sio wilaya mpaka mkoani, mpaka mufti anayo taarifa ya taasisi hii. Inafanya mambo makubwa sana katika wilaya ya Kisarawe. Sijawahi kuona taasisi ambayo inafanya mambo makubwa kama taasisi ya JUWAKI. Mimi naombeni kweli. Hawa mabwana, wakati mimi nilipokuwa nafanya ziara ya kutembelea kata, kila kata nikifika naambia hapa amefika mheshimiwa Fii. Na jaja niliwasiliana naye asubuhi. Mkurugenzi kafika hapa Pazi, Fii kafika hapa. Kila kata, yani kata zote.
Tengu mimi nimefika zote hizi, nimetoboa shehe wa wilaya zote nimefika. Alhamdulillah. Hata nikifa leo nimetembelea kata zote katika wilaya ya Kisarawe. Lakini kila nikifika naambiwa hapa Fia amekanyaga, hapa Juwaki wamekanyaga. Na athari ile nilikuwa naiona kwamba hawa watu wamefanya kazi kubwa. Sasa taasisi kama hii inayofanya mambo makubwa ya kuwaunganisha Waislamu, kuwaamsha Waislamu waliolala, ni watu wa kuwashika mkono na kuwaombea dua sana. Manake anaweza akaingia mtu fitna akaja kufitinisha watu wakagombana tukaharibikiwa. Kuna baadhi ya watu huwa wanaangalia bwana wako vizuri, basi mtu anaingiza hapo hapo fitna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha dhahara alfitna au qala albid'a au sabba ashabi falyuzhiru alimun ilmu. Inapotokea fitna mahala popote, au mtu akazungumsha mambo ya uzushi, au mtu akatokea kutukana maswahaba zangu, basi ajitokee mtu mwenye elimu aiondoe fitna ile. Ikiwa huyo mwenye elimu yupo, fitna ipo, kakaa kwa elimu yake, hataki kuizungumzia, huyu anastahili kupata laana ya Mwenyezi Mungu na laana ya malaika. Sasa Juwaki wanafanya mambo makubwa katika wilaya yetu ya Kisarawe. Nikupeni hongereni. Hongereni sana kwa semina mbalimbali. Pazi, hongera sana kwa kazi hiyo unaifanya. La mwisho nimalizie maneno ya mwanazuoni mmoja wa kisasa, nadhani Sheikh al-Imam Al-Albani rahimahullah. Huyu imamu alikuwa ni mzungu huyu. Mshamsoma Al-Albani? Mimi namtaja, maana kuna mashehe wale wa kisufi na kimawahabi. Huyu shehe wa kiwahabi, lakini mimi nachukua faida. Hata ule uwaswabia, ile mambo ya uwaswabia ya mambo ya mashehe tuyaache kidogo. Yaani mtu anaangalia huyu ujumbe huu kasungwa nani? Kasema nani? Shehe gani kwanza? Akaangalia, msichukui. Si ndio? Mimi nachukua hapana. Kama mtu amezungumza jambo zuri, chukua. Si ndio maana Imam Al-Albani rahimahullah, na ujumbe huu unatuhusu sisi mashehe, sio waumini. Ni sisi mashehe ambao Mungu ametupa nafasi kuwa shekhe, shekhe wa wilaya, shekhe wa kata, imamu wa msikiti, mwalimu wa madrasa, darweshi. Anazungumza Imam Al-Albani rahimahullah, laisa wadhifatuna takfiru linnas wa tadliluhum wa innama wadhifatuna irshaduhum wa hidayatihim wa ta'limuhum. Sikia maneno hayo. Imamu Al-Albani anazungumza laisa wadhifatuna takfiru linnas, nafasi zetu Mungu alizotupa si kwa ajili ya kuwakufurisha watu, kuwatoa kwenye manhaji. Katika wilaya yetu ya Kisarawe kuna watu wameingia sasa hivi, kazi yao wanawaingiza watu peponi na motoni. Inna lillahi, na kati Mwenyezi Mungu anasema inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili huwa a'lamu muhtadin. Inna rabbaka huwa a'lamu, hakika Mola wako ndiye anayejua nani kaongoka nani kapotea. Wewe shombi huwezi kujua hilo, ila Mungu mwenyewe anajua. Sasa kuna baadhi katika wilaya yetu ya Kisarawe, maduati sisi maimamu tuwe makini. Kazi yetu sio kuwakufurisha watu. Laisa wadhifatuna takfiru linnasi, kazi yetu sisi sio kuwakufurisha watu. Wewe kafiri wewe, kwa sababu unasoma maulidi, wewe kafiri. Hivi jamani, kama atakuwa kafiri Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, nawe ni nani zaidi kwenye elimu? Nawauliza jamani, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anazungumza fata'dhima maulidan wa taqadhihi mawsiman kad yafaluhu ba'dhu an-nas wa yakunu fihi ajrun 'azim bihusni qasdihi. Fata'dhim maulidan, kumwadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa takhadhihi mausiman, na kuyafanyia msimu maalum.
Kama yafalu baadhi nasi, kama wanavyofanya baadhi ya watu, kifika mfungo sita wanamwadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi ajrun adhim, jambo hilo lina malipo makubwa. Sikwambii yule anayebeba kuni, sikwambii yule anayeleta maji, sikwambii msomaji, lina malipo makubwa sana. Kwa nini? Bihusni qasdihi, kwa kule kusudia kufanya jambo zuri. Huyo ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sasa huyu anatuzungumza, anatuambia mwanazuoni, laisa wadhifatuna takfiru linnas, nafasi zetu tulizopewa si kwa ajili ya kuwakufurisha watu, kugombanisha watu. Mtu anatoka Saudia ana degree kulliyatu dawa, kulliyatu sharia, akija hapa kitu cha kwanza anafarakanisha watu. Wewe hiyo elimu yako itumie kuwaunganisha watu shehe, lakini itakuwa na akija tu lazima msikiti kama huu utagawanyika huu. Sasa tunafanya kazi gani? Wewe tunakotoka tutarajia umetoka huko uje utuunganishe sisi tupate alhawara, maendeleo. Wewe unakuja huku tena unaleta faraka. Sasa shekhe huyu Imamu ya Al-Albani, jamani, sio Imamu Shafi huyu, huko kwa Madina huyo Maka, Imamu Al-Albani rahimahullah anazungumza, laysat wadhifatuna takfiri linnas, nafasi zetu sio kwa ajili ya kuwakufurisha watu, watadhliluhum, na kuwapoteza watu, kuwapoteza watu. Wa innama wadhifatuna, hakika si nyingine, nafasi zetu alizokuwa Mwenyezi Mungu, irshaduhum, ni kuwaonyeshea njia iliyonyooka, wa hidayatihim, na nini, na kuwaongoza, wa taalimuhum, na kuwapa elimu, knowledge. Ndio kazi inayotakiwa hiyo, kuwaongoza njia iliyonyoka na kuwapa nini, elimu. Sasa unakuja tu bwana, unakuja baa kutinga kidole haifai. Sasa umempa elimu she, utapigwa. Mtu hujampa elimu anakurupuka na kutandika ngumi, alafu unamlaumu nani? Tutoe elimu jamani, nimeyazungumza kwa sababu maduati tuko hapa, maimamu, kuweni makini. Sijakataza swala la madhehebu, intisali madhhab, sijakataza, lipo hilo jambo, sikatazi, msinielewe vibaya, lakini mimi ninazungumza tufikishe dawa kwa usulubu mzuri. Ihtikali yako ambayo unaiamini sahihi, ahlan wa sahlan, fikisha. Sheikh wa mkoa amezungumza mambo mazito juzi kule alipokuwepo kule kwake kule wapi kule huku Rufiji, alizungumza maneno mazito makali. Sheikh wa mkoa, maneno mazito. Mufti alikuja pale na alimwambia shekhe yoyote wakati anayekwamisha mambo ya twarika, na mambo mengine wahadhu majadila chochote kile, maulidi na nini, huyu hatufai katika baraza. Sheikh wa mkoa aliyazungumza, mimi namnukuu maneno haya. Sasa mimi nazungumza, ikhtilafu zipo, watu waendelee na ikhtilafu zao, lakini inapokuja katika swala la kielimu na swala la kuwaunganisha Waislamu kwa kitu hichi kimoja, kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyadullaha ma'al jamaa, mkono wa Mwenyezi Mungu upo kwa wale wenye kushikamana. Niishie hapa, billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeambiwa niombe dua, lakini dua hii nitamkaribisha Sheikh sana, yeye ndio afsahu al-lisani, afsahu takallumi, yeye ndio vizuri. Sheikh, niombe na dua na mimi, maana nikukaribisha wewe, niombe dua kwanza, niende hija, usio baidi, niende hija kwanza, umeelewa? Inshallah. Asante.